Kutana na neno ambalo linahusiana na zile stress zako ulizokuwa nazo. Siri ya Biblia ilivyo ni ajabu sana, utajikuta tu
Umeshika tu hivi, umefunua tu, umekutana na lile neno. Allah, kumbe hapa nisiogope, Bwana atanipigania katika mapito yangu. Basi nashukuru Mungu.
Mungu nakushukuru kwa maana umeniambia nisiogope, utanipigania katika mapito yangu. Umekwenda umefunua, unakutana na Zaburi ya 23, Bwana ni mchungaji wangu. Allah, siogope, kumbe yupo anayenichunga, napita tu. Amen. Nikupe labda ukasema, unaweza ukasema huenda huyu Abraham huko mbele akubarikiwa. Hebu soma Mwanzo 21 mstari wa pili pale, tafuta fast, twende tukaitishe ibada yetu. Mwanzo 21 mstari wa pili.
Amen. Neno la Bwana sema, Sara akapata mimba akamzalia Abrahamu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula alioambiwa na Mungu. Amen.
Amina. Unaona sasa, ijapokuwa ni mzee, ijapokuwa umeomba miaka mingi, ijapokuwa umepiga mark time sana kuliombea jambo fulani katika maisha yako, usikate tamaa. Mungu anaposema pale nitakubariki, atafanya. Ukisoma Kumbukumbu la Torati anakwambia nitakubariki utokapo na hata uingiapo. Kwa hiyo basi, ujapoomba usikate tamaa kwa kuwa majibu yako yamechelewa. Usikate tamaa, wala usihuzunike, wala usigeukie miungu mingine. Hii inaitwa miungu kwa sababu haina uwezo kulizidi jina la Mungu. Amina. Amen. Na umeambiwa na Biblia hii hakuna mahali
kwamba ukimwombea mtu kamata kitambaa. Hakuna.
Hakuna mahali unapoambiwa ukimwombea mtu mpake mafuta, hakuna. Tazama injili aliyokuwa anahubiri Yesu. Soma Luka, soma Mathayo, soma Yohana, soma Warumi. Hakuna sehemu ambapo Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba tumieni mafuta ili kuombea watu. Bali ukisoma Luka utaambiwa, utakutana na neno tu pale Yesu akiwapa maagizo wanafunzi wake ya kwamba enendeni mkaihubiri injili ulimwenguni pote, ila huko mnapokwenda ombeeni watu kwa jina langu. So unapokutana na mtu, unakutana na maombi yake ya ajabu ajabu.